Hodi. Hodi. Wenyewe. Ah, yaani huyu mshenzi na babu yake hawapo. Lakini nasema ipo siku nitawakuta tu. Watanijua mimi ni nani.
Mama kwe, tutazame hali zetu.
Tuacheni jamani. Kwani sisi tumekosea nini?
Na jinsi unavyotufanyia mama. Niangalie mimi na mwana mwenzangu. Tumekosea nini mama? Mama gani siko na huruma jamani. Na wewe si mwanamke kama sisi. Ina maana una uchungu jamani. Tumekosea nini mama? Tusamehe sisi.
Hizo hali zenu ndizo zilizowafanya mfike hapa. Hmm?
Mama, yaani hapa nilipo nimechoka hoi. Maana nimetembea kila sehemu, sio hospitali. Nimeingia mpaka kule, nimeenda polisi. Nimepitia nikashuka huku bondeni nikapita kule, sijamuona Fatuma.
Kwa rafiki zake kule kote umepita.
Mama, nimezunguka kila sehemu mpaka kule juu kwa kina mama hao kule sijamkuta. Nikaenda kule chini pia kule anakotunda maembe kule hayupo.
Hilo kosa lako mwanangu. Unakumbuka nilikwambia muda ule mpeke mdogo wako hospitali. Ukakataa kata kata. Umeona sasa kilichotokea? Hivyo ungemsindikiza yote angetokea mwanangu. Sasa hivi angekuwa ameshaenda na amerudi. Sasa unajua iko wapi mtoto mpaka muda huu?
Kosa langu lipi hapo mama? Unalaumu mimi nimekosea nini? Ni mwanao tu. Wakati nilikuwa natoka hapo usiku, mama narudi, yani muda ambao mwenyewe yani ulikuwa ni muda wako wa kumwambia mama. Sio muda wa kunilaumu.
Sasa kosa lipo kwako mwanangu. Lazima nikulaumu wewe. Wewe unajua kabisa mimi naumwa na nikakwambia mimi naumwa siwezi kumsindikiza. Nenda wewe. Wewe ukakataa kata mwanangu. Lengo lako lilikuwa nini Hassan? Yaani mtoto akapotea, baada ujue ufanyeje mtoto ujue wapi alipo, unaanza kukumbusha mambo ambayo yameshapita sana. Kweli? Huu ni wakati wake kweli kukumbuka matatizo ya nyuma? Eh? Fatuma yuko wapi sasa?
Mama.
Unajua amemkuta nini Fatuma?
Sasa mama, ningeondoka hapa ningeambatana naye, tupande wote dawa hizi ningeenda kufuata saa ngapi? Ungetoa wapi dawa mama? Tatizo mwanao asikii. Ingekuwa yote unamwambia mama hangetokea.
Mjukuu wangu Buzuru, leo nataka kukuambia jambo moja. Ulipozaliwa ulikuwa mtoto mpole sana, na ulipokuwa ulikuwa mtoto jeuri, lakini kwa busara zangu mimi babu yako umekuwa mtoto rahimu sana. Je, kwa sasa unajua wewe ni mtoto wa namna gani?